Jambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone, nikiripoti hapa Sioux Falls, South Dakota, nikiwa na guest wangu mchungaji hapa kwenye BIN K TV Online. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina sana. Mungu akubariki sana sana sana.
Asante. Habari ya asubuhi.
Yesu ni Bwana. Tunamshukuru Mungu wetu ni mwema sana, ambaye ametujalia kuona asubuhi njema na kuyaona mapambazuko mazuri. Hata kama leo nimeona hapa Sioux Falls, South Dakota kuna ubaridi, maana snow imeanguka nyingi.
Okay,
Ila Mungu ni mwema.
kwa hiyo mchungaji, tena wakumbushe majina yako pia.
Amen. Amen. Well, asante. Kwa majina naitwa Pastor Isaya M. Leonard, ni pastor wa huduma ya New Life Pentecost International Ministry. Makao makuu yetu yako pale Kentucky, Lexington.
Kentucky. Vizuri sana. Leo nina maswali mengi sana kuhusiana na ndoa na nahisi nitapata ufumbuzi wa haya maswali kutoka kwa mchungaji. Mchungaji, swali langu la kwanza kuhusu ndoa. Ndoa ni nini?
Ndoa ni nini? Ama neno ndoa
Ama neno ndoa.
Sio neno harusi.
Na sio neno harusi. Kuna ndoa na harusi. Kwa hiyo hivi vitu ni viko tofauti kabisa.
Amen. Ndoa maana yake ni mpango wa watu wawili ambao wamekubaliana. Nikisema watu wawili, sio tu kwamba wanaume wawili, sio tu kwamba wanawake wawili. Naomba ieleweke vizuri. Ndoa maana yake ni mpango wa watu wawili. Na maanisha ya kwamba mwanaume na mwanamke kukubaliana swala la kuishi pamoja.
Ndio, ndio.
Hiyo ndiyo inakuja maana ya ndoa. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba mtu ambaye ni mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na wote wawili ambao ni miili miwili wafanyike kuwa mwili Mmoja.
mmoja.
Hiyo ndiyo maana ya ndoa.
Vizuri sana.
Amen.
Nahisi ufafanuzi wa ndoa umepatikana.
Amen.
Sasa hivi kunakuwa na mabarikio mengi ya ndoa na wanabarikiwa kwa muda mchache, ndoa zinavunjika. Mchungaji kama mchungaji umebarikia ndoa kadhaa pia nahisi, na unapoona mchungaji mwingine amebarikia ndoa na halafu ndoa ikavunjika, kwako kama mchungaji huwa inakuumizaje?
Amen. Asante sana kwa swali nzuri, na ni kwa sababu leo tunazungumzia mada hasa hasa kuhusu ndoa. Ndoa kuharibika ama ndoa kuvunjika kwanza sio mpango wa Mungu. Kwa lugha nyepesi tunaita kwamba huo ni mpango wa shetani. Maana Mungu hajakusudia ndoa kuharibika. Ingalikuwa hivyo Mungu asingalileta ndoa, kwa sababu ndoa aliyeleta ndoa ni Mungu mwenyewe. Kuanzia hata kwenye Agano la Kale Mungu ameleta ndoa. Kuna Biblia inashuhudia kuna watu walioana kiutaratibu kabisa na ndoa hizo zikadumu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndoa kuvunjika, huo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na ndoa kuharibika inategemeana na mwanzo ama msingi wa ile ndoa ulikuwaje.
Okay.
Msingi wa ile ndoa ulikuwaje? Utaratibu wa ile ndoa ilikuwaje?
Hata utaratibu vile vile wa uchumba nao umechangia. Yapo mambo mengi tu ambayo yanasababisha ndoa kuharibika. Labda sidhani kama ungalikuwa mwazi, ungalieleza ama ungaliuliza swali vizuri kuhusu ni kitu gani ambacho unataka uelewe kabisa chanzo ni nini cha ndoa kuharibika hasa.
Mimi swali langu lilikuwa lina bezi sana kwa sababu mchungaji ndo anahusika sana kwenye ndoa. Na ninaposema mchungaji anahusika kwenye ndoa, na ndo kuna kuja chachu ya kusema kwamba na mzigo wote unaweza kwenda kwa mchungaji. Inawezekana kwamba ule mchungaji ambaye aliwafungisha ndoa ina maana hakuwa sawa ama hakuwa salama kipindi anawafungisha ndoa, ama hakuna mafundisho ambayo walipitia kwenye ndoa ili iende kuwasaidia kwenye ndoa yao. Na hizi changamoto huwa mnakutana nazo kama ndoa imevunjika ama ndoa haipo tena kwa wale ambao uliwafungisha ndoa ama ulipewa kibali na Mungu kuwafungisha ndoa. Ndo swali langu limebezi huko. Kwa nini ndoa ivunjike na kati walipitia taratibu zote za ndoa, kidini, kimila, lakini wameachana, hawapo tena kwa pamoja?
Nizungumze kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, kwamba pale wanandoa wanapo ama ndoa inapoharibika, malalamiko yanakuja kwamba mchungaji amechangia. Hapana. Sisi wachungaji hatuna shida yoyote. Hatuna shida yoyote kuhusu habari za ndoa, ila kunaweza kukatokea kasoro fulani. Kasoro inaweza ikatokea ambayo nitaieleza. Ni kwamba kwanza, kama jinsi nilivyozungumza mwanzo, misingi ya ndoa inaanza kabisa vizuri na wanandoa wenyewe.
Okay.
Wanandoa wenyewe, kama vile kwenye utaratibu wetu sisi watu wa huduma hii yetu ya huduma ya New Life Pentecost International Ministry, tuna utaratibu wa wanandoa wawili ambao wamejisikia kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Ya ndoa.
Kwanza, hatua ya kwanza kabisa, hawa wanandoa wawe ni watu ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pili, inawalazimu hawa wanandoa wawe watu ambao wamebatizwa ubatizo wa maji mengi. Inaeleweka maji mengi? Sio maji madogo. Maana Biblia toka mwanzo hadi Ufunuo haijasema kubatizwa ubatizo wa maji madogo, ila maji mengi. Wakishamaliza hivyo, utaratibu unaanza kutolewa. Kuna utaratibu wa kwenda kuweka mahali, mila, desturi hizo zote. Na ikishamalizika hiyo, kuna utaratibu ambao unaweza kutolewa hata kwenye upande wa kanisa, kwenda serikalini, kuhalalisha ndoa serikali, kisha baadaye mchungaji wa mahali anachukua hatua ya kubariki hiyo ndoa na mambo ya masherehe ya ukumbi yanafanyika. Na nikirudi nyuma kwa swali la kusema kwamba kwa nini ndoa zinaharibika, ndoa zinavunjika, na ndio maana nimesema kwamba msingi mkubwa kabisa unakuja kwa wale wanandoa wenyewe. Na ndio maana katika swala la ndoa, kwa huduma yetu sisi tumefundishwa kwamba wanandoa wanapokuwa na mpango wa kuoana, kwanza kuna kuwepo siku 20 za kuchunguzana. Zile siku 20 tunazitumia kama vile kuwatangaza kanisani. Tunawatangaza kanisani, jamani, leo kanisani kwetu kuna dada Adija ama dada Mary pamoja na kaka Joseph wamekubaliana ni wachumba, na leo tumewaleta mbele zenu, ndo hawa yuko hapa. Mmoja tunamweka huku na mwingine huku, na pale katikati kunakuwa kabisa distance kubwa. Kwa hiyo tumewaleta kwenu jamani, tumekuja kuwatangaza hawa watu leo, na kuanzia leo wanaanza maisha ya uchumba. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaona huyu hivi na huyu hivi, tunahitaji ushauri na kadhalika.
Hiyo inatangazwa hivyo. Watu kanisani wanakuwa tayari wanajua kwamba kumbe Brother Joseph na Sister Mary ni wachumba. Na wao wawili hawa wataishi kwenye maisha kabisa ya uchumba, kuchunguzana, kila mtu anachunguza familia ya huku. Nakwambia kama ni ndoa ya Mungu, ule muda ule wa kuchunguzana, huo muda utapita salama kabisa, na prosesi zingine zitafuata. Harusi ama ndoa hiyo itafungwa kwenye misingi mizuri ya kimungu. Lakini kama sio mpango wa Mungu hiyo ndoa kuwa pamoja, utakuja kujikuta katika ule muda, huyu kama ni bwana harusi atapata taarifa za ukweni. Bwana, haujui huku ukweni ambako umeoea huku bwana, hao watu hawaeleweki. Hao watu wako hivi, hao watu ni wachawi, hao watu wako hivi. Lazima utapata fununu tu. Hao watu bwana, mashemeji zako bwana ni watu wanapenda kupigana. Hao watu bwana, mashemeji zako ni walevi muda wote. Yaani utaratibu wa kuchunguzana lazima utaeleweka. Na nieleze kuhusu kwamba kwa nini ndoa nyingi zinakuja na vurugu. Ndoa nyingi zinafika kuachana kwa sababu wanandoa wengi hawataki kuwa na muda wa kuchunguzana. Kuchunguzana ni kitu cha muhimu sana. Hata zamani za kale, wazee wetu wa zamani za kale walikuwa wanaoana kwa kuchunguzana. Walikuwa wanaoana kwa kuchunguzana. Kwa hiyo ndo kama vile unakuta majirani ama zamani zingine watu walikuwa wanaoana mtoto wa mjomba, mtoto wa binamu. Huyu akiona mtoto wake, mke wake amezaa mtoto mzuri, huyu naye amezaa kijana mzuri, watu wanasema kama jamani, huyo mtoto ambaye amezaliwa huko, huyo atakuwa mke wa mtoto wangu. Atakuwa ni mke wa mtoto wangu. Wanakuwa na utaratibu. Zamani kulikuwepo utaratibu wa kushikilia, anashikilia vitu, anaweka kitu cha kumshikilia yule mtoto wa kike na kadhalika. Huo utaratibu ulikuwepo, na hizo zote zilikuwa ni mbinu za nini? Za kuchunguzana. Ndoa nyingi leo zinapatwa na tatizo la kuachana. Kuna mambo mawili ama matatu. La kwanza, muda ule wa kuchunguzana katika ndoa ni mfupi sana. Kuna wengine wanakutana hata kwenye mabaa usiku, wanakunywa pombe huko, wasema ninakupenda, ninakupenda kwenye mabaa. Na ni kweli kabisa, unakuta vinanoga vinanoga. Chanzo walikutana wapi? Kwenye mabaa. Hivi unakumbuka wewe hiyo ndoa ya kwenye mabaa kweli? Kukutana kwenye baa, hiyo ndoa itadumu? Question mark. Hilo tuliache. Kuna wengine ndoa walishindwa kuchunguzana, kuoana kwenye familia ambazo ziko tofauti. Kwa mfano, mwanaume kwao walimlea Kikristo, mke kwao wamemlea kipagani. Ieleweke hili neno. Mke kwao, huu ni mfano. Mke kwao wazazi wote ni walevi, wazazi wote ni wavuta sigara, nyumba yote watu wote ni walevi. Na huku mume nao kwao nyumba yote ni wacha Mungu, wanasali sana. Sasa hao watu wawili wanapendana. Kwa mfano, wamekutana shule, chuo kikuu, wamekutana high school, wanapendana, wanaolewa. Tayari kuna tabaka ya watu wawili tofauti ambao wanakwenda kuungana kuanza maisha ya ndoa. Na hapo napo kuna kuja question mark, je, hiyo ndoa itadumu ama je, ama itaharibika? Na la tatu ambao ni la mwisho, changamoto zingine zinatokea ni pale wanandoa wanaweza wakapita kwenye mfumo mzuri, wanachunguzana, hawa wanaelewana matabia na nini, lakini changamoto inakuja kukuta katika swala la ubarikio. Ubarikio napo pana changamoto, kwa sababu katika mambo ya ndoa tumefundishwa kwamba yule baba wa kiroho anayebariki ndoa yako, Yule mchungaji anayebariki ndoa yako, yule ndiye mtu ambaye anakuambukiza, kwa lugha nyingine, anakuambukiza.
Mhm.
Kama yeye aliwahi kudumu katika ndoa, na wewe utadumu katika ndoa. Naomba hii ieleweke kabisa, wasikilizaji wetu. Watu wengi hapa wanaharibikiwa sana.
Mm.
Watu wengi wanatamani mpaka ndoa yake ibarikiwe na watu wa kifahari, mtu ambaye haujui background yake ikoje katika ndoa, haujui huyo mtu amesha divorce mara ngapi, ama rangi tofauti, kwa lugha nyingine.
Ama rangi tofauti.
Asante kwa hilo. Kwa fahari tu kwamba video zangu zionekane nimebarikiwa na mtu wa rangi tofauti. Inaleta onyo sana. Ndoa nyingi zinaharibika hapo kwa sababu gani? Haujajua background ya huyo mchungaji, na huku umemwacha mchungaji wako ambaye wewe unamfahamu, mmetoka naye nyumbani, watoto wake unawafahamu, mke wake wa ujana na uzeeni unamfahamu. Umemwacha huyo kwa sababu ya sababu moja ama nyingine ya kufika huku Ulaya. Umemwona mzee wa watu, yeye hayuko kwenye miondoko ya leo. Unamwacha huyo ambaye angalibariki ndoa yako na ikadumu. Umemwacha huyo, unachukua mtu ambaye anaweza akakuombea ndoa, kumbe background yake ni mbovu. Kwa hiyo unapobarikiwa na mtu ambaye amedivorce, na wewe utarajie kudivorce. Inawaambia kabisa kama mtumishi wa Mungu. Na unapobarikiwa na mtu ambaye amedumu katika ndoa, na wewe utarajie kudumu katika ndoa. Kwa hiyo nimejaribu kueleza hili ili kwamba kufuatana na swali ambalo ndugu mtangazaji ameuliza, kwa nini ndoa nyingi zinaharibika na huku zimepita kwenye utaratibu. Nimeeleza hizo mifano mitatu. Inawezekana ndugu msikilizaji anaweza akaelewa mojawapo ambayo inahusu kuhusu hilo swala. Asante sana.
Vizuri sana. Kitu ambacho huwa kina nipa maswali mengi na nitataka ufafanuzi pia, labda inawezekana ama haiwezekani. Hivi kwenye utaratibu wa ndoa inapoenda kufungwa kanisani, utaratibu hupi kama kanisa huwa mnauchukua kwa kwanza kwa wale ambao wanaenda kwanza kucheza kama ndo mnaitaga nini, wale wachezaji ambao watawasindikiza pale pale ndani, pia yule ambaye atakuwa ni let's say best friend ama girlfriend ambaye anamsimamia. Watu wa aina gani ambao huwa mnapendelea zaidi, ambao wamekaa miaka mingi kwenye ndoa ama mtu ambaye amefunga ndoa ana mwaka mmoja pia anaweza akamsimamia?
Amen. Oh, swali hilo nzuri. Ni utaratibu mzuri.
Mhm.
Ni utaratibu mzuri wala sio vibaya kabisa, kwa sababu kwa lugha nyingine wanawaita sijui baba wa ndoa.
Mhm.
Wengine wanawaita baba wa ndoa, sijui father of marriage.
Mhm. Yep.
Yeah. Ni vizuri utaratibu ni kwamba ni vizuri mtu ambaye anayekusimamia kwenye ndoa yako, kwa mfano kama vile wewe
Mhm.
una miaka mingapi kwenye ndoa?
Mwaka mmoja naenda kuwa miaka yeah.
Wow. Ndio maana huyu ameuliza habari za ndoa sana huyu. Kumbe anatamani sana ajue mambo ya ndoa. Mwaka mmoja huyu. Karibu sana kwenye ndoa.
Asante.
Karibu sana kwenye ndoa.
Mm.
Amen, amen. Karibu sana kwenye ndoa. Ni kwamba tu mimi kwa sasa niko kwenye miaka 17 sasa hivi kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Na umefunga ndoa?
Harusi kabisa. Si umeona bwana?
Unaweza ukawa nao ukanunua tu sokoni ukavaa tu, lakini haujafunga kanisani.
Hamna wewe. Hamna, hamna. Mimi kabisa harusi kubwa kabisa.
Kweli eh?
Harusi kubwa kabisa nimefunga na mke wangu kipenzi.
Vizuri, vizuri sana.
Anyway, na nijibu swali lako ni kwamba ni vizuri kabisa kusimamiwa na watu ambao wamefunga ndoa, kwa sababu Wale ambao wamefunga ndoa wamebarikiwa kanisani, wana utaratibu ambao wameufuata, wana maelekezo ambao wamepewa na watumishi wa Mungu, na yale maelekezo yatakusaidia na wewe ambaye unakuja kusimamiwa, kwa sababu anapokusimamia kwanza hata ni mshauri wako, kwa lugha nyingine huyo ndiye mshauri wako wa karibu kabisa kabisa, wala usimwache kabisa.
Mm. Mhm. Ndio, ndio. Yep.
Ukiwa na maswali mengine ambayo yako tofauti na mchungaji, unaweza ukamuuliza hata yeye, maana ndiye best friend kabisa wako.
Ndio.
Kwa hiyo imeshauriwa hivyo kwamba best friend wa mtu awe mtu ambaye ameshafunga ndoa na mtu ambaye anaendelea kuishi kwenye ndoa. Kwa lugha nyingine tuseme mtu ambaye anadumu kwenye ndoa. Huyo ni mtu wa muhimu sana kuwa baba wa ndoa kwa wanandoa.
Na licha haijalishi umekaa kwa muda gani.
Haijalishi umekaa kwa muda gani.
Asante.
Lakini kwa ushauri mwingine mzuri, amen, basi haijalishi.
Haijalishi. Nimependa hiyo.
Nisije nikasema neno lingine hapo baadaye.
Nimependa hiyo kwamba
Lakini nitaka kusema hivi kwamba sio tu kama mtu ambaye
amefunga leo.
amefunga ndoa leo tu na kesho asimamie mtu mwingine.
Leo tuseme. Ni kweli.
Huyo bado hajawa na experience.
Lakini mimi ambaye tayari nimekuwa na mwaka hivi naweza.
Amen, na kuruhusu unaweza, kwa sababu si uko kwenye ndoa bwana.
Vizuri sana. Asante sana.
Amen.
Nahisi swala hili limeeleweka na nimependa kile ambacho ulizungumza kwamba watu wengi wanapenda, kwa Kifaransa wanapenda prestige.
Amen.
Na prestige hiyo inakuja pale ambapo watu wanapenda kubarikiwa na watu ambao sisi tumezoea kusema wazungu. Nimependa sana, umefafanua pale vizuri sana, na nikapenda pale ambapo umezungumza kwamba pia muangalie yule mtu ambao unaenda kubarikiwa naye, unamfahamu vizuri ama wazazi wako pia wanamfahamu vizuri. Unaona, hicho nimekipenda sana. Kuna wale ambao wanaenda kufunga ndoa, na hisi hili litakuwa ni swali langu la karibuni mwisho.
Amen.
Wale ambao wanaenda kufunga ndoa za serikali, wanaenda kupick mchungaji amjui, anaenda kumfungisha ndoa. Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni kwamba mchungaji wa mahali huyo ni mtu ambaye anafahamika na serikali. Na unapokwenda kufunga ndoa serikalini, utaenda na mchungaji wako. Mchungaji wako masi atakuwepo pale, kwa sababu mchungaji wako sanafahamika serikalini. Lazima uende na mchungaji wako mahali pale. Sasa unapoenda, kwa mfano, kuna wengine wachungaji wengine wa siku hizi hawataki kujulikana serikalini. Kwa mfano, ajawa na license, tunaita license, cheti cha kufungisha ndoa ama document ya kufungisha ndoa. Mchungaji wa mahali ni lazima awe na cheti cha kufungisha ndoa. Na hichi naomba kieleweke vizuri kabisa. Mchungaji wa mahali lazima awe na license ya kufungisha ndoa. Tunaishi nchi ambazo zimeshaendelea. Mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, usikae bila license ya kufungisha ndoa. Inabidi uwe na license na government ijue huduma yako vizuri.
Swali la mwisho, hili ni la mwisho, nisikuchoshi mtazamaji wetu.
Amen.
Swali la mwisho, tunaona dunia inaenda kwa kasi. Wachungaji wanafungisha jinsia moja. Ni mchungaji anafungisha jinsia moja kutokana tu na jinsi sheria ya nchi inavyosema na sio sheria za kibiblia zinavyosema. Kwako mchungaji, kanisani kwako wakija hao ambao serikali imeruhusu kwamba wafungishwe pia ndoa.
Kwanza kabisa nataka tufahamu ndugu watazamaji, kwamba dunia ya leo kanisa limevamiwa. Nazungumza neno hili, kanisa limevamiwa na shetani. Kama mtumishi wa Mungu tumewekwa kuzungumza ukweli, na ukweli ndio utaniweka uhuru. Kanisa limevamiwa na shetani. Swala hilo la kufungisha wanandoa wa jinsia moja halipo kwenye maandiko matakatifu. Hakuna kabisa. Soma kitabu chako kuanza Mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna sehemu ambapo kumenenwa kwamba ndoa ya watu wa jinsia moja ilifungwa na nini na nini. Hakuna. Maandiko yanasema ni mtu atamwacha baba yake. Huyo mtu ni mwanamume. Atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Kumbe palikuwa mtu na mke. Mke ndiye mwanamke na mtu ndiye mwanamume. Kwa hiyo tunapoona haya yanayotokea ya watu kufungiwa ndoa jinsia moja, tazama kwa macho ya kibinadamu. Hii nakupa kwa macho ya kibinadamu, ndugu mtazamaji. Unapoona hivyo ujue huyo ni shetani amevamia kanisa la Mungu. Shetani amevamia ndoa. Na mimi ninaweza nikakwambia kanisani kwetu hilo haliwezi kutokea. Hata serikali, kwanza serikali wenyewe wananifahamu. Wanajua mimi ni Mpentekoste. Na Wapentekoste sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo na ni vizuri kama nilivyosema mwanzo, ni vizuri wachungaji huduma zifahamike serikalini. Huduma zifahamike serikalini. Serikali ikifahamu huduma yako vizuri, na serikali haiwezi kukuletea vitu kama hivyo kwa sababu tayari wanakuwa wameshakufahamu pamoja na uweza wa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Mwanzo, ngoja nikupe hadithi kitabu cha Mwanzo haraka haraka, maana tusiongee maneno matupu bila kusoma neno la Mungu.
Ndio.
Mwanzo 24:59. Hapa kuna habari ya binti wetu Rebeka na Isaka. Rebeka na Isaka waliolewa kwenye misingi ya kimungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 59 kuteremka, utakuta habari za utaratibu ulivyoenda wa Rebeka kuolewa na Isaka, yaani utaratibu mzuri sana wa kimungu. Na ukiendelea kusoma hadi mwisho utakuta baraka za Mungu zilizowatamia watu wale kwenye ndoa yao, kwenye maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo naieleza hili kufuatana hili swali ambalo umesema ndoa ya jinsia moja. Haipo ndoa ya jinsia moja. Hizo ni mbinu za shetani amezileta, na sasa nyakati hizi za siku za mwisho. Hivi nikikuuliza, hata enzi zile za mababu zetu uliwahi kusikia hivi vitu? Tuanze enzi za mababu na tusogee kidogo kidogo, enzi za mababa ndo zilianza kusikika sikika na enzi zetu sisi.
Hapana kabisa.
Lakini nataka nimwambie mtazamaji kwamba huo ni mpango wa Ibilisi. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Na huyo mchungaji anayefungisha hiyo ndoa, huyo ni mchungaji jina tu. Wapo mapasto feki, wapo tunawaita mapasto feki. Siogopi kukuambia hili. Wapo mapasto feki, jiepushe nao kisawasawa kabisa. Nakwambia kama mtu wa Mungu, hakuna mchungaji aliyeitwa na Mungu kwenye zile karama tano ambayo tumeachiwa na Bwana Yesu. Kitabu kile cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine, akaanza na mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, waalimu, ili mwili wa Kristo ujengwe na ili kazi ya huduma ipate kutendeka. Na kama yeye ametoa wachungaji ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kazi ya huduma ipate kutendeka, hawezi kutoa wachungaji kufungisha ndoa za jinsia moja. Sasa jinsia moja watafanya mapenzi namna gani? Halo?
Mungu akubariki sana.
Vizuri sana. Ni kweli tumemsikia mchungaji alivyozungumzia habari za ndoa ambaye ametokea Kentucky, Lexington. Nimefurahi sana na nitapenda aendelee kuwa nasi na haje mara nyingi sana hapa Sioux Falls, South Dakota kwa sababu ya kutufundisha habari za Injili na sio tu ndoa, labda kuna mada nyingine ambao wewe mtazamaji unaweza ukapenda mchungaji azungumzie, basi unaweza kutucheki hapo kwenye Instagram BIN KTV, ama unaweza kutucheki kwenye peji yetu ya Facebook BIN KTV Online 2 alama ya 2. Unaweza pia kutupata ama ukanitazama kwenye Facebook yangu Bin Saidi Mwanza. Unaweza pia ukanitumia ujumbe kwamba nilipenda sana mahubiri ya mchungaji kutokana na ndoa ama majibu ya mchungaji kutokana na ndoa. Itakuwa ni vizuri sana. Tukutane wakati mwingine.